Tusoma pale maandiko yanaonyesha, yanasema zikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja wao. Hizi ndimi za moto kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwasafisha watu, kuwatenga mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwaacha mbali na mambo ambayo ya dunia yaliyokuwepo. Tunatambua pale Yerusalemu kuna mambo mengi ambayo yaliendelea. Kuna watu ambao walikuwa wanaenda kuabudu pale Yerusalemu, lakini uhakika wa kweli sio Wayahudi, lakini walikuwa wanaenda kama desturi yao ilivyokuwa. Kwa sababu kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha sio Wayahudi peke yao waliokuwepo pale. Maandiko yametaja watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi ya moto, miongoni mwa kazi mojawapo ya moto ni kusafisha, kukuweka uwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto, Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Natamani nielezee kwa upana sana. Natamani nielezee kwa upana, lakini sitaweza kuelezea, ila nitataja vitu vya muhimu ambavyo vinavyoshughulikia moto. Moto una kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto kazi yake ni kusafisha kama ambavyo tumesema. Lakini pia kazi ya moto kwa wenzetu wawindaji tuseme. Mwindaji akikaa porini anahitaji pia awe na ulinzi katikati yake. Kama ni usiku, ahakikishe kwamba kuna moto pembeni ambao anaweza kumlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanapoonyesha, yanapotaka kutafsiri hapa kwa habari ya Roho Mtakatifu kufananishwa na moto, amefananishwa na ulinzi katika maisha yetu. Ukimpata Roho Mtakatifu, umepata ulinzi katika maisha yako ambao unaweza kukutetea, unaweza kukulinda na vitu viovu, vitu vibaya ambavyo shetani anavituma kwako, mashambulizi ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu moto utahusika kukulinda nje na kukusafisha. Huu moto utahusika na kukulinda, unakulinda mbali na maonevu ya shetani. Tunatambua shetani ana kazi nyingi, shetani ana mbinu.